Naam, leo ni siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Ni siku ambayo maadhimisho ya nane nane kwa kanda ya Ziwa Magharibi yamefungwa rasmi na Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kumbuka kwamba maadhimisho haya yalianza rasmi siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Teknolojia mbalimbali zimeonekana hapa, lakini pia biashara mbalimbali na taasisi zimekuwepo katika maeneo haya ambapo wananchi wamefika na kushuhudia vitu hivyo, lakini pia burudani nyingi na kadha wa kadha zipo katika maeneo haya ambayo ukifika binafsi unaweza kufurahia kile ambacho kipo maeneo haya. Kumbuka sikukuu hii ya wakulima inaazimisha kila mwaka inapofika tarehe 8 ya mwezi wa 8. Prime TV tumefika hapa kuzungumza na baadhi ya wadau na taasisi mbalimbali ambazo zipo maeneo haya, watuambie nini ambacho wamewaletea wananchi na huduma gani ambazo wamewaletea wananchi wa maeneo haya ili tuweze kutambua na wananchi waweze kupata elimu. Mimi naitwa Abdulaziz Nangwalanya na hii ni Prime TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mikoa hii inayounda kanda ya Ziwa Magharibi inaandaa maonyesho haya, ni maonyesho ya 7 yakiwa na kauli mbiu inayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maonyesho haya ya mwaka huu jumla ya wadau 1234 wameshiriki. Idadi hii ni kubwa ukilinganisha na mwaka jana ambapo tulikuwa na jumla ya washiriki 1110. Idadi hii inajumuisha makundi yafuatayo. Tuna mamlaka za serikali za mitaa kutoka mkoa wa Mwanza na Geita 14, tuna taasisi za fedha 8, tuna taasisi za elimu na mafunzo ya ufundi 21 na makampuni ya vinywaji 5, wajasiriamali takribani 300. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa wadau na wananchi wengine wamekuwa na mwitikio mkubwa sana katika kushiriki maonyesho haya na ushiriki wa wadau umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Hii ni ishara kwamba wananchi wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa Magharibi wamehamasika vema kujifunza shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi kwa kuzingatia kanuni bora pamoja na matumizi sahihi ya teknolojia.
Kwa namna ya pekee, ndugu wananchi, naomba pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote waliojitokeza kuja kuweka mabanda, tena kwa wingi sana. Wengine wamejitokeza kuleta bidhaa, wengine wamejitokeza kuleta utaalamu, wengine wamejitokeza kuleta teknolojia, na wengine wametuonyesha matokeo ya tafiti mbalimbali katika kilimo. Kwa hiyo nanyi pia ninawashukuru sana kwa sababu mmetoa mwanya kwa wananchi na wakulima wa mikoa hii miwili kuweza kunufaika na elimu ambayo mmeitoa. Serikali imetoa jumla ya fedha shilingi bilioni 40.2 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miradi 9 ya umwagiliaji na miradi 34 inaendelea kufanyiwa upembuzi yakinifu, ambapo itakapokamilika itaongeza wigo wa miradi ya umwagiliaji katika mkoa wa Mwanza na Geita. Aidha, miradi hii itakapokamilika itawanufaisha wananchi na wakulima takriban 40,000. Nitoe rai kwa kamati ya maandalizi pamoja na viongozi wa mikoa ya Mwanza na Geita kuharakisha mchakato wa kuendeleza viwanja hivi ili tuwe na miundombinu ya kudumu, kwa sababu hapa hatuhami leo wala hatuhami kesho. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufanya miundombinu ya eneo la viwanja hivi kuwa ya kudumu ili tuwe na mazingira bora zaidi kwa ajili ya Nane Nane ya mwaka 26.
Naitwa Frank Mdimi, ni mkuu wa kanda ya Ziwa, Tume ya Ushindani FCC. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia maonyesho kama haya ni fursa kukutana na wadau ambao wao katika kufika na kutembelea mabanda haya wanapata elimu na wanaweza kupata mafanikio katika kuboresha shughuli zao za kiuchumi. Mpaka sasa ni utayari wa wananchi kujifunza na sisi kupata fursa ya kuelimisha zaidi kupitia hasa maswali waliokuwa wakiyauliza pamoja na dodoso tulilokuwa tukilipeleka kwao, na tumepata hizo taarifa kwamba kuna haja ya kuendeleza elimu hiyo kwa wananchi. Tutakuwa tukiendelea kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari na Mbinu mbalimbali za kuwatembelea katika maeneo yao.
Jina langu ni Aziza Nasor, ni mkazi wa Nyakato hapa hapa mkoa wa Mwanza. Nimekuja hapa viwanja vya Nane Nane katika banda hili la FCC kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na kujua bidhaa, kama bidhaa hii ni original au bidhaa hii ni fake. Pia nimefundishwa jinsi ya kupanga bei kutokana na bidhaa zao. Si kwamba kila kampuni inapanga bei zinazolingana na kampuni lingine, hapana, ila bei zinatofautiana kutokana na kile ulichowekeza katika bidhaa hiyo unayozalisha.
Kwa jina naitwa Joram Lucas, ni mkazi ndani ya wilaya ya Chato. Mimi ni mkulima, nafikiri na muda mrefu nikitumia jembe la mikono, bado nikaingia kwenye kilimo cha kutumia jembe la ng'ombe, ila nimeshauriwa na Agcom kwamba unachukua muda sana, kwa sababu uzalishaji wako ilikuwa inatakiwa upande, kwa sababu kilimo cha mikono kimeshapitwa na muda. Tangia nifike hapa nimeangalia vitu vingi sana vimenifurahisha. Nane Nane kwa kweli, wakulima wote inatakiwa tuwe tunahudhuria tujifunze mambo mengi. Kwa mtu aliyefika Nane Nane atafaidika. Kuna vitu vyenye bei nzuri, vyakula, matrekta kama vile guta, vyote vipo.